Unazidi kuumia tu.
Mnaumia wote.
Anaumia mwenyewe, ukimwacha yani unamchunga kama ng'ombe, ukimwachia tu anatoka.
Subiri wewe. Anatoka.
Nikamwambia twende kwa Mwamposa.
Twende?
Wacha ukaache kutumia nani yako, mbona unazidi kuteseka tu?
Ukaambia twende wapi?
Kwa Mwamposa akasema mimi unanipeleka kwa Mwamposa wako, mimi nitaenda kuniua Mwamposa wako.
Akasema nitaenda kuniua.
Nikasema mama, ninakupeleka kwa lazima. Saa hizi umekuwa kwanza kichaa, wakati ulikuwa mtu mzima. Mimi nakubeba kwa nguvu.
Alisema ana wenzake wakina nani?
Sijua hawataji majina. Sasa akabeba na amebeba furushi hili, alikuwa amekataa kwanza kulifungua.
Kwa alikuwa anafanya vitu gani?
Sasa nimekuja nikalifungulia pale. Naangalia kuna madawa angine sijui mafuta ya kondoo. Hajulikani, ni mengi tu amefunganisha humo. Mwanzo wa kufungua alikuwa amekataa kwanza kushika tu na nini mzigo.
Mama
Mama ni mama yangu kabisa.
anasema ana wenzake.
Mimi nikaamua mimi ulinizaa, mimi nakubeba kwa nguvu zangu, mikuwa kama ni mtoto wangu. Naenda napeleka kwa Mwamposa akachomwe kabisa hayo. Na utumie mafuta ya upako.
Pigia Yesu makofi. Mama yuko wapi sasa?
Mama yuko kule.
Nenda kamchukue.
Nimlete.
Mlete. Haleluya.
Amen.
Wewe ndio mama yake na huyu. Mama, unanisikia? Unanisikia? Ulikuwa unaogopa kuja huku?
Fanya nini?
Ulikuwa unaogopa?
Mm.
Alikuwa hataki kuja huku. Alikuwa na wenzake wanafanyaga naye mambo.
Anasema tunaenda kutumia kuna kitu na kufanyaga. Sasa nikamwambia mimi nakupeleka kwa Mwamposa. Mimi imani yangu ipo huko, utaenda kufunguliwa huko. Sasa mwanzo nilikuja naye wa pikipiki. Kumpandisha tu kwenye pikipiki akaanza kumpiga mangumi.
Kwenye pikipiki.
Na mimi ananipiga, ananitukana kwanza, anasema unampeleka kwa Mwamposa, unataka ukaniue. Mimi nataka nifanye kwanza mpango wangu.
Ana mpango wake.
Ndio afanye kitu chake.
Leo unaharibiwa mpango wako.
Amen.
And superstition.
Kila uganga na uchawi.
Every sorcery and superstition.
Kila uganga haribika.
Every superstition be destroyed.